Nashukuru sana kwa swali hilo. Sijafahamu hayo maswali matatu, lakini ningependa kuwashauri wanangu kwamba wasijikite kujikita tu kwenye yale misingi ya uongozi yale ya vyuoni na kadhalika, lakini hasa kwa uzoefu wangu nadhani kwanza kabisa ni kujitambua mwenyewe na lengo lako. Uko hapa kufanya nini? Kwa kufahamu hilo, lazima uwe mnyenyekevu, uweze kuwasikiliza watu zaidi na kuzungumza kidogo, kuwasikiliza hata wale ambao nadhani ni wapumbavu, kwa sababu wanaweza kuwa na kitu cha msingi cha kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo wasikilize hata hao. La pili, kuelewa jamii yako, kampuni yako ambao unataka kuwasiliana nao, sio kwa namna yoyote, kwa sababu hapa Afrika tuna tamaduni zetu, mila zetu. Lazima tujue namna ambavyo tunaweza kuzungumza na watu tulio nao, lakini sio tu kutumia lugha, lakini kwa namna mbalimbali. Kwani lazima kujifunza namna ya kuzungumza nao. Na la tatu, kujifunza kutoka kwa watangulizi. Ni kujifunza pale ulipo, wale ambao wanafahamu taasisi unayoifanyia kazi, wale wanaoifahamu kampuni unayoifanyia kazi. Wapo wazoefu, watangulizi ambao wamekuwa kwenye taasisi husika kwa muda mrefu. Wasikilize, lakini usifanye wakulazimisha kuyafuata matakwa yao, lakini tafuta njia yako, tafuta mwelekeo wako. Angalia namna ya kusimamia taasisi yako au kampuni yako au kokote unakofanya kazi. Kwa hiyo wasikilize, lakini wasikulazimishe kufuata matakwa yao. Tafuta viongozi washiriki kokote ulipo. Wapo viongozi watakaokusaidia na ujifunze kutoka kwao. Uko hapo sio kwa sababu unafahamu kila kitu. Uwe tayari kujifunza kutoka kwa wengine ulioko nao. Uwe wazi katika utendaji wako. Uwe wazi kabisa kuhusu mfumo wa utendaji wako, kwamba unalitaka hili na hutaki hiki. Sitaki kutajwa hivi, nataka nitajwe vile. Uwe wazi kuhusu namna ya mfumo wako wa uongozi. Lakini jingine, usilazimishe watu. Usiwe na udikteta. Shirikisha. Kuwa na mbinu shirikishi. Usiagize kafanye hili, kafanye lile. Waulize, tukifanya hili itakuwaje? Alafu waachie watekeleze. Lakini kama ukiwa na udikteta, njia yako itakuwa ni fupi, safari yako itakuwa ni fupi. Lakini jingine, hakikisha kwamba nafasi ulionayo unayo kwa muda mrefu, sio kwa muda mfupi. Kwa hiyo waambie kwamba uko pale, kwa sababu kuna wakati watakuwa wakikujaribu, watakuwa wakisema vitu dhidi yako. Watasema vingi, watakukatisha tamaa kwamba hutafika mbali, lakini waambie nipo hapa. Kwa hiyo uwe na uthubutu, uwe na ujasiri. Na mwisho, sijui kama nimetoa ushauri wa aina tatu au nne. Lakini unapokutana na wanawake wenzako, saidia kuwainua, wainue, wainue, usiwasukumie chini, kwa sababu ukiwainua Mtakuwa wengi mkiwa juu, kwa hiyo idadi yenu itakuwa kubwa pale juu na mtakuwa na sauti kubwa kwa pamoja. Lakini ukiwasukuma wanawake wenzako chini, hutakuwa na sauti kubwa. Kwa hiyo utapata watu watakao kusaidia kuendelea kuwepo pale ulipo au hata kuinuka juu zaidi. Na huo ndio ushauri wangu.
Thank you very much, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante sana Dr. Samia.